Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka wa kituo chako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, Semaji la CAF TV. Tunakuletea taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Moja kwa moja siku hii ya leo tukaangazie katika draw ya CAF Champions League ambayo tayari imeweza kupangwa katika zile timu nane ambazo ziliweza kutimba katika hatua ya robo fainali, huku vilabu vya Tanzania Simba na Yanga vikiwa miongoni mwa vilabu hivyo ambavyo vimeweza kutinga robo fainali, akiwemo TP Mazembe, Mamelodi, akiwepo Al Ahly, Esperance de Tunis, akiwepo Atletico de Luanda pamoja na ASEC Mimosas ya kutokea huko Ivory Coast. Vilabu hivi vya Tanzania tayari vimeweza kupangiwa timu ambazo vitaweza kucheza navyo katika hatua ya robo fainali, ambapo Simba Sports Club ameweza kupangiwa na Atletico de Luanda ya kutokea huko Angola, lakini pia Yanga Sports Club ameweza kupangiwa na Mamelodi Sundowns kutokea hapo South Africa, huku pia Al Ahly akiweza kupangiwa na TP Mazembe, lakini pia ASEC Mimosas akiweza kupangiwa pamoja na Esperance. Mwana michezo na mdau wa soka, hiyo ndio draw nzima ya CAF Champions League kuelekea hatua ya robo fainali, na tayari imeweza kupangwa na watu wanasubiria kwa hamu kabisa kuona ni kitu gani kitaweza kutokea katika michuano hiyo ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kutimba katika hatua ya nusu fainali na kuchukua ubingwa kwa vilabu ambavyo tayari vimeweza kufuzu katika hatua hiyo. Na michezo ya robo fainali itaanza kuchezwa katikati ya tarehe za 29, 30 mwisho wa mwezi huu mpaka mwezi wa 4. Tutegemee makubwa na mazuri kutoka katika vilabu ambavyo tayari vimeweza kufuzu katika hatua ya robo fainali na draw imeshaweza kupangwa kwa mtindo huo. Tutegemee mazuri na makubwa wana michezo na wadau wa soka, lakini pia vilabu vya Tanzania tuviombee mazuri ili viweze kufanya vizuri na kupita katika hatua ya robo fainali na kuweza kujikuta katika hatua ya nusu fainali. Asante kwa muda wako na utazamaji wako kabisa katika channel yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV.